Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Naam, karibu mtazamaji wa Njochi TV Online. Njochi TV ni TV ambayo inapeperusha habari zake kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika tarafa la Fizi, jiji la Baraka. Matukio yetu ya leo, tutakwenda huko Bilimani ambako mapambano makali yameripotiwa siku ya pili ya wiki hii kati ya makundi mawili yanayoshikilia silaha kinyume cha sheria, ikiwemo Twirwaneho na Gumino ambao wanaongozwa naye Kanali Mtoro wa jeshi la taifa Rukundo Makanika dhidi ya Biloze Bishambuke ambalo ni kundi la Wafuleru linaloongozwa naye jenerali aliyejitangaza Bwana Ngoma Nzito. Kwa mujibu wa duru toka jeshi maeneo ya Minembwe ni kwamba ni asubuhi mapema siku ya pili ya wiki hii ndipo makundi ya Gumino na Twirwaneho wameshambulia ngome nyingi za Bishambuke maeneo ya Kabingu, Ibumba na Kivumu ambako milio nzito nzito ya risasi ilisikika. Mapambano hayo yaliendelea mchana hadi usiku, ndivyo amesema Luteni Meya Jeremi wa brigadia ya 12 ya jeshi la taifa ipatikanayo pa Minembwe. Msemaji huyo wa jeshi la taifa amesema watu wamefariki upande na upande, huku akisema upande wa Biloze Bishambuke ni watu wawili ndio wamefariki na upande wa Gumino ni watu 5 ndio wamefariki na 10 wamejeruhiwa vikali ambao wanapata matibabu kwenye hospitali kuu ya Minembwe. Amesema pia upande wa Kamombo kuna msafara wa jeshi la taifa ambao ulikuwa ukijielekeza huko kwa kufanya doria umeanguka ndani ya mtego wa Gumino na kujeruhi jeshi wa taifa mmoja. Meya Jeremi, msemaji wa jeshi la taifa pa Minembwe, ametuambia yafuatayo katika lugha ya Kifaransa.
Pour le moment, la situation sécuritaire reste troublée et dégradante suite aux affrontements simultanés ayant mis en opposition les groupes terroristes coalisés Twirwaneho Makanika face au groupe séparatiste Biloze Bishambuke dans différentes localités du groupement Basimunyaka Sud, au secteur de Lulenge dans le territoire de Fizi, dont Kivumu, Irumba ainsi que Kabingo, où plusieurs dégâts collatéraux sont causés de part et d'autre. Bilan: 4 morts et 10 blessés du côté coalition Twirwaneho Makanika qui sont pour l'instant pris en charge à l'hôpital général de référence de Minembwe, tandis que 5 blessés et 2 morts pour Biloze Bishambuke, selon nos sources locales concordantes. En outre, lors d'une patrouille de reconnaissance vers Bijombo hier, notre force a été interceptée à plus ou moins 7 km de notre poste de commandement basé à Kamombo par les forces négatives des terroristes Twirwaneho Makanika, où un de nos militaires a été légèrement blessé au niveau de son bras gauche par balle. Face à cette situation dangereusement explosive, le commandement de la 12e brigade de réaction rapide, par l'entremise de ses troupes, lance des patrouilles en profondeur en vue de sécuriser la zone au profit de la paisible population civile et appelle cette dernière à ne pas céder à la panique des terroristes tant que les forces régulières les accompagneront à toute éventualité jusqu'au dernier retranchement de l'ennemi dans la zone.
Umemsikiliza msemaji wa jeshi la taifa kwenye brigadia ya 12 ipatikanayo pa Minembwe. Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, utakumbuka kwamba makundi yote hayo mawili ikiwemo hiyo ya Twirwaneho na Biloze Bishambuke wote wameitikia mwito wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Nairobi na kukubali kuweka silaha chini. Jambo la kushangaza, toka warudi bado mtuto unaendelea eneo hilo. Mimi ni Lubunga Bakwa wa Njochi TV, tutakutana kwenye mambo mengine. Bye bye.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.